Hii ni Habari Clouds yenye mkusanyiko wa Tochi 101 Live, Mwewe Viwanjani pamoja na Uchumi Zoni. Mimi ni Godfrey Kusolwa na kubwa naambiwa ni donge nono la mabilioni ya fedha baada ya Tanzania kuibuka na madini ya Tanzanite. Kwenye michezo pia, mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Mbuya Jacobo yuko hapa, tuambie.
Naam, Godfrey Soa, na kubwa ni kuhusiana tu na mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia ufahamu leo hii kwamba kuna viwanja vingi vimeendelea katika ligi hiyo na kushuhudia KMC ikipunguzwa kasi, lakini tutafahamu zaidi kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa ligi kuu walioshukiwa na adhabu kali baada ya kufanya vitendo visivyo vya michezo katika baadhi ya michezo ya ligi kuu.
Asante Mbuya, tafadhali usiondoke mtazamaji.
Karibu.
Wakati mwingine tuna shughuli za uchimbaji wa madini huchukuliwa poa kwa sababu ni kazi ngumu ambayo matunda yake hayaji kila siku au mara kwa mara. Ni lazima uwe na uvumilivu, na hii leo historia imeandikwa nchini Tanzania. Serikali imenunua madini ya Tanzanite yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 7 yenye uzito wa kilo 14 kutoka kwa mchimbaji mdogo. Hababi Mohamed, taarifa yake inasomwa na Ferdinanda Mbamila.
Nchini Tanzania historia imeandikwa baada ya mchimbaji mdogo kupata mawe makubwa mawili ya madini ya Tanzanite. Katika hafla fupi ya ununuzi huo, LAIZER ambaye ameingia kwenye orodha ya mabilionea wapya nchini, anasema amefurahia namna ya serikali inavyowathamini wachimbaji wadogo.
Nashukuru sana serikali kwa haya yote tuliyoyaona, kwa sababu imetupa motisha mkubwa sana. Watu wengine waambiwa serikali hawezi kulipa, lakini tumeamini leo na kushuhudia kwamba serikali inalipa na wanafanya juhudi, sisi tufanye kazi.
Rais Magufuli ametumia simu ya mkononi kuzungumza na mchimbaji huyo na pia kutoa ujumbe kwa Watanzania.
Kwanza mimi nampongeza sana huyo rais pamoja na wenzake, na hii ndiyo faida ya wachimbaji wadogo wadogo, na hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania sisi matajiri.
Dr. Ashatu Kijaji ni naibu waziri wa fedha na mipango, anasema ipo haja kwa serikali kuunga mkono wachimbaji wazawa katika biashara zao.
Tumeyaweza, na sio pesa za kukopeshwa, ni fedha za Watanzania nyinyi wenyewe ambao mmeelewa somo la ulipaji kodi katika usimamizi wa rasilimali zetu, na sasa tunayatenda makubwa kwa fedha zetu za ndani.
Kwa upande wake, waziri mwenye dhamana na sekta ya madini Doto Biteko anatumia fursa hiyo kuweka wazi mwenendo wa makusanyo yanayotokana na shughuli za biashara ya madini.
Tumeshakusanya bilioni 526 sawa na asilimia 111. Historia hii haijawahi kutokea, na kiwango kikubwa cha makusanyo haya hayatoki kwa mgeni, maskini ya Mungu, yanatoka kwa hawa wachimbaji wadogo ambao wengine wanawapuuza.
Je, ni ipi kauli ya wachimbaji wa madini ya Tanzanite eneo la Mirerani wilayani Simanjiro?
Swala hili limejenga historia kwa kuwa wakati rais alipofanya kazi ya kujenga ukuta ilionekana ni kama ni kizuizi kwa wachimbaji, lakini sasa imeonyesha kwamba ni faida kwa wachimbaji.
Mchimbaji mdogo sasa hivi tumepata moyo na munkari sana kuona serikali imetusaidishia kwamba biashara ndogo ndogo zinafanyika hapa hapa ndani na biashara za madini zinafanyika hapa hapa. Wameleta madilazi. Sasa hivi hamna tena ule urushi. Mwanzoni walikuwa wanarushwa madini sana.
Naam, na tochi yetu bado imejikita katika kumulika taarifa hii kwenye 101 Live. Hapa nazungumza moja kwa moja na Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko. Mheshimiwa, labda tuanze kwa jambo hili ambalo limeleta mjadala wa mitandaoni na maeneo mbalimbali. Mawe hayo yameonekana kuvunja rekodi ya dunia. Swala hili kwa serikali likoje hasa?
Ni kweli kwa sababu hatuna rekodi yoyote toka uchimbaji wa madini hayo umeanza, kama serikali kwamba unaweza kusema mwaka fulani aliwahi kuchimbwa mawe ya haya ndiyo mawe makubwa kabisa ambayo yamewahi kuvunwa na wachimbaji, na jambo linalotupa faraja zaidi ni kwamba ni mawe makubwa yaliyowahi kuvunwa na wachimbaji wadogo. Kwa hiyo ni kweli kwamba haya ndio yamevunja rekodi kwa mpaka sasa.
Na Mheshimiwa Waziri, mnamhakikishaje hali ya usalama huyo mchimbaji LAIZER, maana ameshajulikana kwamba tayari ni tajiri?
Sasa usalama kama ambavyo serikali ina provide ulinzi na usalama kwa watu na mali zao, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba Bwana LAIZER anabaki kuwa salama. Lakini tu na hata pale wakati nazungumza nimewaambia wananchi kwamba jamani, wale wenye roho mbaya wasikie huyu bwana atakuwa na fedha mkononi, fedha zake zitakuwa benki. Kwa hiyo itakuwa ni kupoteza muda tu kwenda labda kumfanyia vurugu wakidhani watakuta fedha nyumbani kwake. Jambo la maana tu ni kwamba tufurahi kama Watanzania, Mtanzania mwenzetu amefanikiwa kwenye sekta ya madini, na ulinzi na usalama ni wajibu wa serikali kuwalinda raia wake akiwemo Bwana LAIZER. Kwa hiyo hilo hatuna wasiwasi.
Asante Mheshimiwa Waziri kuweza kuzungumza nasi, na bila shaka si Mtanzania wa kwanza labda kwa kiasi hicho, lakini pia kule mkoani Shinyanga Joseph Temba pia aliwahi kuibuka kidedea na donge la almas. Tuangalie bado taarifa hii kwa sababu siku nzima leo imekuwa ikiwa ni mjadala kwenye vijiwe mbalimbali pia. Vijana wamekuwa wakizungumza mambo masuala mawili matatu kwa maoni tofauti tofauti. Je, wewe pia fedha hizi ungezipata ungezitumia kufanya nini? Hem, tuende kule mkoani Arusha huko tuone vijana wanasemaje. Hababi Mohamed amezungumza na baadhi ya vijana.
Ni historia ya kipekee ambayo imeandikwa katika eneo la Mererani na hatimaye bilionea mpya amepatikana katika shughuli nzima za uchimbaji wa madini. Katika jiji la Arusha nimetembelea baadhi ya maeneo na kuzungumza na vijana. Wao wangekuwa wamepata fedha hizi wangefanya nini?
Ningekuwa ni mimi ningewezesha vijana, kwa sababu sisi vijana kama wachimbaji wadogo wa pale Mererani huwa tunateseka kutokana na hatuna masoko. Vijana wengi pale wote ni watafutaji na pia wana ndoto za kuwa na wenyewe kama jinsi hao matajiri walivyotoka katika maisha. Ila tungekuwa na uwezo na sisi tungewezeshwa, kwa sababu sisi ukiangalia vijana wanafanya kazi ngumu pale zaidi, lakini hawapati chochote kile.
Ningepata hela kama hiyo, ningerekebisha biashara au ningeongeza biashara.
Mimi LAIZER namfahamu kwa sababu tushaifanya naye kazi ya ubroka. Ni broka mwenzetu, lakini baadaye akaamua kwenda kukata mgodi na akaamua kuchimba na akapata wafadhili ambao ndio sasa wamesababisha mpaka wametoa hayo madini. Namshauri LAIZER kwamba kwa fedha alizopata atumie taratibu, alipe stahiki za serikali vizuri, alafu zitakazobaki aweze kutumia na familia, lakini pia asiyewasahau watu wenye shida.
Ni mtazamo tu wa baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha na baadhi vile vile wa vijana kuhusiana na hela hizi ambazo zimepatikana kutokana na sekta hii ya madini. Je, ungekuwa ni wewe hela hizi ungezifanya nini? Takribani shilingi bilioni 7 imepatikana kutokana na sekta ya madini. Naitwa Hababi Mohamed, endelea kuangalia Clouds TV.
Haya, nilichokiona mimi napinga useme kwamba ukilala maskini unaamka tajiri. Hapana. Unapambana katika jamhuri ya wapambanaji, kisha pengine mwisho wa siku ndio matunda kama hayo. Tukiachana taarifa hiyo, basi tuangalie tochi yetu masuala mengine. Jamii imetakiwa kuwa na utaratibu wa kuandika wosia mapema kabla ya mauti kuwafika ili kuepukana na migogoro ya kugombea mirathi ambayo huibuka baina ya ndugu na kuacha watoto na wajane wakihangaika. Rachel Chezoza ripoti yake inafanua.
Wakati mwingine wanawake waliopo kwenye ndoa wamekuwa wakichuma mali kwa siri pasipo kuwashirikisha wenza wao, ikiwemo kununua viwanja na hata kujenga nyumba. Swali kubwa huwa ni kwa nini wafanye hivyo? Zena Msangi anakuja na jibu la swali hilo linalohusishwa na udhaifu wa sheria ya mirathi.
Tumeliongelea pia hili swala sana la mabadiliko ya hizi sheria kandamizi za mirathi, ambapo tumesema haki za wajane.
Kazi zingine ambazo KIKUAMI tumefanya, changamoto za wajane ni zipi, nini kifanyike, matatizo ya urithi kwa wajane.
Wengine husema kuandika wosia ni uchuro. Amy Hudson, kaimu kabidhi wasi mkuu wa RITA ambaye pia ni mtendaji mkuu wa taasisi hiyo, yeye anaeleza umuhimu wa kuandika wosia.
Kabla hujafa ukiweka mambo yako sawa, basi hata kama na najua hata kukiwa na wosia kuna baadhi kunakuwa na migogoro, lakini kwa sababu yale maandishi yanakuwepo inasaidia. Hata kama itachukua mwaka mmoja, sio haiwezi kwenda miaka 10.
Lakini zipo changamoto wanazokutana nazo wajane zikiwemo za kiuchumi zinazoainishwa na mwenyekiti wa chama cha wajane Rosie Sarwat.
Serikali ilikuwa ina mipango mizuri sana, lakini hatujawahi kupata majukwaa ya kukaa na wajane kuweza kuambia fursa zao. Lakini unaweza ukaona sasa tunapata majukwaa na wajane wa ngazi mbalimbali, na hawa ni baadhi tu wachache kutokana na hii changamoto ya kutokukutanika mikusanyiko mikubwa.
Kwa mujibu wa maofisa ustawi wa jamii, changamoto za kiuchumi zinazowakabili wajane zimekuwa zikitatuliwa kupitia mikopo ya halmashauri inayotolewa kwa wanawake.
Tochi ya Habari Clouds inaangazia mgogoro unaohusisha baadhi ya waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda cha kutengeneza vyuma kilichopo eneo la Tabata jijini Dar es Salaam. Wao wamemwaga chozi wakililia stahiki zao baada ya mmiliki wa kiwanda hicho kuamua kukiuza kwa mwekezaji mwingine. Tuungane na Azizi Kindamba ana undani zaidi.
Waswahili husema ukiona mtu mzima analia mbele za watu ujue kuna jambo. Nyuma yangu ni wafanyakazi wa kilichokuwa kiwanda cha kufua vyuma katika eneo la Tabata Dampo. Wafanyakazi hawa wamefanya kazi takriban miaka 30 mpaka 40 katika kiwanda hiki ambacho kimeuzwa mwezi Februari mwaka 2020. Na tangu kiwanda hiki kimeuzwa na mwekezaji wa eneo hili hawajalipwa stahiki zao, lakini pia hawajapewa yale ambayo walikuwa wanapaswa kupewa katika taratibu za uuzwaji wa kiwanda hiki.
Tunataka mpaze sauti za malalamiko yetu kuhusu tajiri yetu ambaye kiwanda chake ambacho tulikuwa tunafanyia kazi kimenadiwa na sisi hatujui hatima yetu ni ipi mpaka sasa, kwa sababu ameshaitwa mara kadhaa, mara 4 katika baraza la usuluhishi, hakwenda na hatujui alipo, hafiki, ni jeuri ni vipi? Moja. Pili, madai yetu mengine ni michango yetu ya NSSF. NSSF michango yetu hajapeleka. Huu ni mwezi wa 19.
Hapa hapa katika tulivyokuwa chini ya utawala wa huyu huyu kiwandani hapa hapa tulifunguaga sisi nini hii sakosi yetu. Niende basi sakosi nikachukue hela niwapeleke wanangu mimi shule. Hela za sakosi wanasema kala yeye. Kwa hiyo huyu tajiri katudhulumu mafao yetu, katudhulumu NSSF yetu, katudhulumu vile vile mishahara yetu na mafao yetu.
Pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya viongozi kutoka chama cha wafanyakazi TUICO ambacho kilikuwa kinafanya kazi ndani ya kiwanda hiki.
Kweli ndio tukachukua hatua ya kwenda CMA. CMA pale wakati ilikuwa tarehe 25 wakatuambia kesi yenu itakuwa tarehe 4 mwezi wa 5. Fika tarehe 4 mwezi wa 5 hatukumuona tajiri wala hatukumuona wakili wake. Wakasema njoni tarehe 15. Tukaenda tarehe 15 hatukumuona tajiri wala hatukumuona wakili wake. Wakasema njoni tarehe 18. Tukaenda tarehe 18 hatukumuona tajiri wala wakili wake.
Mlalamikiwa katika sakata hili ni Bwana Ramesh Patel ambaye ndiye aliyekuwa mmiliki wa kiwanda hiki. Tumefanya jitihada za kuwasiliana naye na haya ndiyo majibu yake.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Licha ya mmiliki wa kiwanda hicho kutopatikana, lakini kwa mujibu wa wafanyakazi hawa, Julai 2 mwaka huu wameitwa na Tume ya Usuluhishi na Uamuzi nchini CMA kwa ajili ya kwenda kusikiliza hatima yao. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Haya, haki hizo za wafanyakazi wa kilichokuwa kiwanda cha kutengeneza vyuma Tabata kule. Tukiacha taarifa hiyo, tuendelee mbali sasa. Mji wa Tokyo nchini Japani wenyewe umetangaza leo maambukizi mapya ya watu 55 wa virusi vya korona. Hii hapa taarifa zaidi.
Ongezeko hilo ni kubwa zaidi kwa siku moja tangu mapema mwezi Mei. Nchini Ujerumani, waziri wa afya Jens Spahn amesisitiza leo kuwa virusi vya korona bado ni kitisho baada ya jimbo la magharibi nchini humo la North Rhine-Westphalia kuirejesha miji miwili jana katika amri ya watu kusalia majumbani mwao kufuatia kuzuka kwa maambukizi ya virusi vya korona katika kampuni ya kusindika nyama. Jumla ya waliofariki kutokana na virusi vya korona imefikia zaidi ya watu 475,000 kwa mujibu wa idadi iliyowekwa pamoja na shirika la habari la Ufaransa la AFP. Nchini Australia, jimbo la pili kwa wingi wa wakazi la Victoria limeliomba jeshi la nchi hiyo na wadau wengine kusaidia katika mapambano yake kudhibiti ongezeko la hivi karibuni la maambukizi ya virusi vya korona. Mji wa New Delhi nchini India umerekodi ongezeko kubwa la visa 15,968 vya maambukizi mapya kwa siku.
Haya ni taarifa hiyo ikisomwa na Hussein Mihayo, na kwa sasa tunampisha Mwewe, jicho lake limeona mbali sana kutoka huko angani. Limeona nini leo? Hili hapa.
Waziri wa maji, waziri wa maji, popote ulipo, Mwewe anakuomba sana tena sana, hebu zungumza na watendaji wa mamlaka ya maji kutoka halmashauri ya mji wa Njombe, watoke majumbani kwao wakapambane na changamoto za upotevu wa maji kama huu hapa ambao Mwewe ameuona kutoka kitongoji cha Block X, mtaa wa Kambarage. Mwewe anawauliza watendaji ni sababu gani inayopelekea maji haya yamwagike kiasi hiki, wakati taarifa alizonazo Mwewe ni kuwa wakazi wa mtaa huu wanateseka na tabu ya maji kila uchwao. Jamani usipoziba ufa utajenga ukuta. Hiki ambacho watendaji wa NJUWASA mnakiacha hapa kitakuja kuwagharimu sana siku za usoni, sababu kiasi cha maji kinachopotea hapa ni kikubwa. Hebu tazama hapa maji yanavyotiririka baada ya bomba kupasuka, tena jirani kabisa na tenki linalosambaza maji katika mtaa huu wa Kambarage. Tazama vizuri. Umeona kazi hiyo? Sasa jiulize, maji haya yakiendelea kumwagika hivi kwa siku mbili au tatu itakuwaje? Kwa upotevu huu wa maji ambao kwa kiasi kikubwa unatokana na uzembe wa ukaguzi wa miundombinu na wakati mwingine uchakavu wa miundombinu, basi wakazi wa Njombe sahuni kabisa kupata huduma hiyo. Kutoka mtaa wa Kambarage na Ruhuji, Mwewe ameonyesha ukubwa wa tatizo la miundombinu ya maji, kisha yeye anaruka zake huyo.
Tukirejea nitakupeleka katika Uchumi Zone. Hii ni Habari Clouds.